Upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee.
Siku ya 43. Ishara itakayonenewa. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake, na nukuu: sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa Kwauso Shule ya Sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana. Jana tuliona kwamba uwepo wa damu kwenye sanda ni ishara ya muhuri wa kuthibitishia kwamba damu ya mwenye haki imemwagwa kweli kwa ajili ya wokovu wa watu. Leo tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2019, siku ya Jumatano, tutaiweka mada yetu hivi: ishara itakayonenewa. Ni maneno ambayo tunakuta katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 34. Ni mazungumzo ya 43 katika mfululizo wa mazungumzo ya 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, kwanza ni nukuu: kuna nafasi moja tu, probability kwa Kiingereza, katika nafasi bilioni 200 kwamba mtu wa sanda si yule anayezungumziwa na Injili. Mwisho wa nukuu. Maneno ya Barbaris kuhusu uwepo wa Mungu na siri mbalimbali nyuma ya kazi zake. Mwanafalsafa mmoja John Hick alisema vema kwamba upo mwanga wa kutosha kumwezesha mtu yeyote anayetaka kuona ili aweze kuona, na giza la kutosha kutomwezesha kuona mtu yeyote mwingine asiyetaka kuona. Hapa John Hick hamaanishi kuona au kutoona vitu visivyokuwepo au vitu vya kubuni kichwani, bali kweli zilizopo kweli kweli. Ndivyo ilivyo sanda, kwa sababu upo mwanga wa kutosha mtu yeyote kuona kwamba sanda ndilo shuka la maziko ya Kristo. Lakini wakati huo huo, sababu hizo hizo hazifai kabisa kumfanya mtu mwingine asiyekuwa tayari kutambua kwamba kweli ndiyo sanda yake Yesu Kristo. Kwa mbali tunaweza kusikia mwangwi wa maneno ya Rudolf Otto tuliyemtaja siku moja katika mazungumzo yetu haya, tulipokuwa tunajaribu kueleza kwamba kwa kiwango fulani sanda inayo tabia za kitu cha kidini kwa jinsi inavyovutia na kuogopesha, yani mysterium tremendum et fascinans. Sanda inaweza kumfanya yeyote akumbuke maaguzi ya Simeoni siku ile Maria na Yosefu walipompeleka Yesu hekaluni. Simoni aliwabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa, yani a sign of contradiction. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Ni katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 34 hadi mstari wa 35. Kama Yesu alivyokuja akapokelewa na baadhi ya watu ambavyo wengine wakamkataa, ndivyo na sanda inavyopokelewa na wengi, lakini ikakataliwa na wengi vile vile kwa sababu mbalimbali. Sanda imewavutia watu kwa Kristo, walikuwa mbali naye na kuachia hali ya ubaridi ubaridi juu yake wale waliokuwa wameshaonja utamu wa mafundisho yake, labda kwa sababu haijaweza kutolewa maelezo ya kutosha. Mbele ya ukweli huu, Papa Yohane Paulo wa Pili anafikiri kwamba kinachotakiwa kuwepo ni ukarimu kwa upande wa mlengwa yeyote wa sanda. Na kwa ajili hiyo, Papa Yohane Paulo wa Pili mwenyewe anaelezea matashi yake hivi, na nukuu: Roho wa Mungu akaaye mioyoni mwetu aamshe ndani ya moyo wa kila mmoja wetu shauku na ukarimu wa kutosha kuweza kupokea ujumbe wa sanda kama changamoto na dira ya kubadilisha maisha. Mwisho nukuu. Ni maneno yaliyotamkwa na Papa Yohane Paulo wa Pili huko Torino tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1998. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kesho ni Alhamisi Kuu. Mada yetu tutaiweka hivi: walipokuwa wakila. Maneno ambayo imechukua kutoka kwenye Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 22. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ukitaka kuiona nakala nzuri ya Sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari. Karibu sana, tuendelee kuisikiliza Radio Mbiu Sauti ya Faraja, na tuendelee kutafakari juu ya Sanda ya Torino.